Bomba kabisa.
Bila shaka mfanyabiashara lakini ni mshabiki wa Young Africans.
Bila hujakosea kabisa.
Jezi za mnyama zimezinduliwa leo kileleni kule, lakini mpaka sasa hivi umefika hapa kwa Sandaland kuweza kupata mzigo wako. Umezionaje kwanza wewe kama mfanyabiashara?
Kidogo wanaanza kutukaribia karibia kidogo.
Wanaanza kuwasogelea.
Wanaanza kutusogelea sogelea ila Bado wanazidi kwa lipi?
Hawajawazidi kwa mzigo huu?
Yaani bado sana. Yaani wanatakiwa kwanza wajifunze zaidi zaidi kupitia kwetu sisi.
Ndio. Kama mfanyabiashara hizi leo kwa namna ambavyo umezitazama zote unaona zitatoka?
Lakini Jezi haziwezi kudorora. Jezi siku zote watu wanapenda wavae jezi. Jezi siku hizi imekuwa ni kama fashion. Umeelewa? Jezi mtu anavaa anaenda kutembea, jezi mtu anavaa anaenda kwenye party, anaenda kwenye harusi. Yaani sasa hivi tumesha improve tayari sana tu kwenye masuala ya jezi. Kwa hiyo soko la jezi halina mbambamba. Na safari watafanya vizuri kwa sababu tumetia mkono wetu sisi kwenye hizi jezi. Kwa hiyo watafanya
Mkono wenu nyinyi wakina nani?
Wewe mwenyewe unajua.
Kwenye kidogo nyinyi wakina nani?
GSM tumetia mkono wetu hapo.
Kwenye nini sasa?
Wa kuwapa nguvu.
Ubunifu kwenye nini yani?
Wa kuwapa nguvu na kuwaonesha jinsi gani jezi zinatakiwa kwanza itengenezwe. Sio jezi walikuwa, maana kipindi cha nyuma walikuwa wanatengeneza majezi yamekuwa kama madela. Madela jezi hata haieleweki. Sasa hivi kidogo umetoa jezi ambayo kidogo iko vizuri.
Nataka uniambie utaratibu wa kupata jezi hizi vipi kwako binafsi kama mfanyabiashara?
Mimi sijaupenda. Anatumia muda mwingi sana kuongea na watu kuliko ni kutenda kufanya kazi.
Semaje kuhusu jezi ya Sandaland?
Bwana Sanda, kwanza tunamshukuru Mungu bwana. Mimi ni Yanga. Kusema kweli nimekaa solo jezi tuna kesho sisi ndo siku yetu kwa wananchi.
Wiki yenu.
Wiki yetu ya wananchi na ni wiki ya kitaifa tunaita hivyo. Lakini Sanda tunamshukuru Mungu sisi kama wafanya biashara wa Kariakoo tunamshukuru Mungu. Yaani jezi kwa mwaka huu amewakomboa wana Simba. Kusema ukweli watani wangu watoto wa Kariakoo, Manyema, klabu ya Simba mtaa nyuma hapa Manyema. Wanangu Kichuya, mwanangu Isa, sijui nani, sijui nani, watoto wote wa Manyema njoeni muchukue jezi wanangu. Baadaye mimi na Dani nawaletea jezi uzi mkali.
Uzi gani ambao wewe umekufurahisha zaidi? Kuna uzi wa njano, wa kijani kwako binafsi?
Yaani uzi wote. Sio njano kwa sababu hizi ni jezi za Simba. Mwandishi usiniulize ya njano, ya njano ni ya Yanga ishatoka muda. Jezi ya Simba mwaka huu Sanda amejitahidi kiukweli. Mimi mtani basi kupingi ndugu yangu, lakini kwa mwaka huu jezi ya Simba amejitahidi Sanda, ameleta uzi mkali.
Amejitahidi sio amewazidi.
Yaani kwamba vipi, sio kwa tuzidi tu. Yaani hiyo swala ambalo mimi ninalolizungumza hapa ni jezi mzuri. Wafanya biashara wangu walioniagiza mzigo hapa saa hizi mimi napambana. Ninaongea hapa saa 3:30 toka saa 12 sijui saa 6 nipo Kinondoni na mpaka sasa hivi jina langu limeitwa, mzigo bado sijapata, lakini Sanda kwa sababu ndugu yangu ananipambania kwa sababu na ni jezi mzuri. Yaani ananipambania kwa sababu pia ananifahamu na jezi anazozitoa kwa mwaka huu ametoa jezi kali. Haki ya Mungu nina Yaani kwamba zinastahili kwenda kuzinduliwa, japokuwa yeye sio wa kwanza, wa kwanza sisi.
Zinastahili kuzinduliwa kileleni.
Sisi ndio wa kwanza. Yaani tunajua pale ni mlima wa kwetu wote kiserikali au vipi? Lakini Sanda mwaka huu ndugu yangu ameniletea jezi. Mwaka jana nilimtukana sana huyo, yeye mwenyewe anaelewa huyo. Mwaka jana nilipambana kuhusu kupatikana kwa jezi, nilipambana sana. Na nilimtukana sana, nikamwambia mwakani fanya mpango kiki hivyo vyote ili dili ulichukue wewe. Kiukweli kapambana kweli, katuletea jezi nzuri. Tunapambana ndugu yangu Bukoba, ninakuletea jezi sasa hivi hii saa 3:30, na wewe pia ufanye uhakika unilipe vizuri, napambana hapa. Lakini jezi kiukweli mtani ametoa jezi kali, amini kwamba hivyo. Haya, shukrani.